Habari ya asubuhi ndugu zangu, karibu kwenye episode ya leo ya hii podcast ya Kamuhangire. Leo tutaenda sio mbali sana, tutapiga tu story na tunaongelea tu leo, tunapiga tu story kuhusu vitu ambavyo mtu unaweza ukafanya kubadilisha hobby yako, kile kitu unachokipenda ili kiweze kuwa biashara. Okay? Now, mimi nimefanya kazi na watu kadhaa kama strategist, nikiwatengenezea mbinu au strategy ya kutengeneza biashara kutokana na hobby zao au vitu wanavyopenda kufanya. Okay? Na hobby inaweza ikawa kitu chochote. Inaweza ikawa kitu ambacho ni necessary lazima ufanye, au kinaweza kikawa kitu ambacho sio lazima ufanye ila unapenda kukifanya. Kitu ambacho ni necessary lazima ufanye ni kama vile kula, lazima ule. Lakini unaweza ukabadilisha kula kuwa biashara. Hivyo hivyo pia kwa kupika. Kwa mfano unaweza ukawa unapenda kupika na ukabadilisha hobby yako ya kupenda kupika kuwa biashara. Okay? Na that goes to anything. Yani inaenda kwa anything. Unaweza kuwa unapenda kusoma vitabu. Mimi napenda kusoma vitabu. Unaweza kuwa unapenda kusoma vitabu na ukafanya hiyo hobby iwe biashara. Unaweza kuwa unapenda kuandika vitabu na ukaifanya hiyo hobby iwe biashara. Kwa hiyo anything you can most certainly turn it into a business. Sasa what we always need to know ni jinsi gani ya kufanya hivyo, namna ya kubadilisha hiyo hobby yako kuwa biashara. Okay? Sasa one of the best things that we, kati ya vitu ambavyo inabidi nitumie Kiswahili sana. Kati ya vitu vizuri sana ambavyo naona vimetokea over recent years ni internet ku explode kwa e extent. Okay? Tena na matumizi ya artificial intelligence, generative AI, kumekuwa na speed kubwa sana kwenye kubadilisha talents kuwa biashara. Speed imekuwa kubwa sana kwa sababu ya social media. No. Now, one of the things ambazo unabidi utambue kwamba you have to do ni kwamba unaweza ukabadilisha hiyo hobby yako kuwa huduma. Okay? Labda kula, utaniuliza kwamba unawezaje kufanya kula ikawa biashara. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Tuseme mimi ninapenda kula, alafu napenda kula biriani. Okay? Hicho kitu peke yake. Yaani napenda kula na chakula changu pendwa ninachokipenda ni biriani. Okay? Naweza nikaja mtandaoni nikajitengeneza kama nikaonesha ile hobby yangu ya kula biriani. Naweza nikaenda sehemu nikala biriani, nikatengeneza video nikaiongelea ile biriani na experience yangu na ile biriani. Okay? Alafu nikaondoka. Kesho yake tena nikaenda kula biriani sehemu nyingine. Nikafika pale nikala biriani, alafu nikailinganisha ile biriani niliyokula jana na biriani ninayokula leo sasa. Nikazilinganisha. Nikatoka hapo kwa sababu hapo sasa watu washajua, mwana, hii biriani, huyu jamaa alikula biriani jana na leo kala hii biriani. Ngoja tumsikilize kuhusu biriani. Ngoja tumsikilize. Kesho yake tena unaenda sehemu nyingine kununua biriani. Unanunua biriani alafu unatoa na wewe review yako, unatengeneza video, una post mtandaoni kuhusu jinsi ulivyo furahia hiyo biriani. Tena this is very very important. Ukitengeneza hobby out of kitu, inabidi uoneshe how much you are deep into that kitu. Kwa mfano mimi nikisema nataka nianze kuimba hapa, alafu sina sauti nzuri, nitakuwa nawapotezea muda nyinyi wasikilizaji wangu. Na kuna uwezekano mkubwa nitakuwa siwapotezei muda, lakini nitakuwa sina cha kuongezea kwenye mziki au kwenye burudani. Sasa ili uweze kubadilisha hobby yako vizuri iweze kuwa biashara, kitu ambacho inabidi ufanye, inabidi uhakikishe kwamba kuna vitu ambavyo unavijua sana au unavielewa sana au unavifanya vizuri kuliko watu wengine ambao wanafanya hicho kitu. Kama wewe ni mpenzi wa kula biriani na unakula biriani kama jinsi ambavyo mimi nakula biriani, au unaijua biriani kama jinsi ile ile ninavyoijua biriani kwamba ilitokea huko India. Kitu kingine unachojua kuhusu biriani, ni tamu, yani umeishia tu hapo, unakuwa shallow. That's not a good sign. Kwa hiyo nataka ukienda kubadilisha hiyo hobby yako kuwa biashara, uende uingie ndani, uwe extraordinary kwenye hilo kitu. Labda jinsi unavyoelewa biriani, labda rangi yake, au labda tuseme nini tena, labda unavyoelewa spices zile ambazo zinawekwa kwenye biriani. So you have to go deep kidogo, usiwe ordinary. You have to be a little bit extraordinary kwenye hicho kitu ambacho unataka ukifanye kama biashara. Okay? Hichi kitu ni muhimu sana. Kwa hiyo Utaangalia hobby yako, utachambua, utaona ni namna gani unaweza ukafanya hiyo hobby yako kama huduma, okay? Na ninavyoongelea huduma, naongelea tukiongelea hiyo issue ya biriani. And by the way, natumia mfano wa kula ili uone kwamba you can do this with anything. Lakini sio tu biriani, you can do this with anything. Kitu chochote kile unaweza ukakibadilisha, hobby yako yoyote ile unaweza ukaibadilisha kuwa biashara. Sasa tukiongelea issue ya biriani, unaitoaje kama huduma? Kwa mfano mimi nikaanzisha, okay, tuseme mimi ni mtu yule wa biriani, yule birianisti. Yani yule mtu ambaye yani yeye ndiye mbiriani mwenyewe. Yani ukiangalia biriani unasema, ah, biriani iko wapi? Alafu ukiniona mimi ushaona biriani tayari. Uf, hatari. Sasa wewe ukija kuanzisha restaurant yako inayotengeneza biriani, unaweza ukanitafuta mimi nikufanyie review ya hiyo biriani yako na unanilipa. Yaani unanilipa ku review biriani yako, cha kwanza. Pili, unaweza ukanilipa mimi kuwa ambassador wa biriani yako. Okay? Naweza nikakutengenezea, labda naweza nikataka kuwa ambassador wa biriani yako, nikaamua niwe natengeneza video labda kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Tuseme mimi ni mpenzi wa biriani obviously. Alafu na review biriani za maeneo tofauti tofauti. Naweza nikasema nikienda sehemu nikitengeneza hii video ku review chakula cha pale, mnanilipa kwa sababu mimi nina audience kubwa ya watu wanaopenda biriani, wanaofuatilia biriani. Kwa hiyo mtabidi mnilipe mimi. Sasa ina maana hiyo watu wengi wanaweza kuwa wanakupigia simu sana, wanataka uende kwenye biriani yao, kula biriani yao. Cha kwanza, chakula unakula bure. Cha pili, kuna uwezekano wakawa wanakulipa kwa wewe kutengeneza hiyo content, kwa sababu you have to do the math in order to understand how much content, how much effective content is. Sasa let's say malipo atakayokulipa yanabidi yaendane na audience yako, kwa sababu tunaangalia conversions, tunaangalia response ya watu mtandaoni. Okay? Juzi nilinunua boxer, kumbe kwenye boxer waga kuna kuja na kalamu. Sasa sijui kwenye boxer za wanawake waga hakuji na kalamu au kuna kuja na nini? Maana sijawahi kununua, lakini boxer za wanaume nilikuta kuna kuja na kalamu ndani ya boxer. Alafu hamkuwahi kuniambia kwamba muda wote yani wanataka wanaume muwe mnaandika mambo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye boxer yani unaenda kununua boxer, unakuta ndani ya boxer kuna kalamu. Ina maana yani wanataka muda wote tuwe tumefocus, tuwe in the business. Ndio wanavyotaka. Anyway, kwa hiyo sasa let's say unatengeneza videos kwenye wakati unatengeneza your social media presence, kumbuka we are still discussing on how kubadilisha hobby yako, haiba yako kuwa biashara. Sasa let's say video yako moja ikawa inaonwa na watu 100,000, which is possible by the way, tena organically mtandaoni, and this is what I teach kwenye madarasa. And in case unataka kujifunza namna ya kubadilisha hobby yako kuwa biashara deeply, na kushawishi ujiunge kwenye madarasa yangu ambayo yatakufundisha namna ya kuanza, hatua za kupita na vitu vyote unavyohitaji nitakupatia. Okay? Sasa ukipata views 1000 kwenye hiyo content, tuseme tu ni asilimia 26 ya watu, sawa? Tuseme ni asilimia 26 ya watu watakaoangalia hii content wakaamua kununua au wakaamua kuengage na hiyo content. Kwa hiyo ina maana ni watu 26,000 peke yake. Watu 26,000 wakiengage kwenye hii content, tunaangalia conversions za hawa watu. Okay, sasa tukiangalia watu 26,000, inabidi niwe na calculator hapa. Okay, iko pale. Ngoja nitumie laptop. Laptop. Okay. Okay, calculator. Okay, twende kwenye calculator. Yes. Haya, sasa sawa. Okay, kwa hiyo tukichukua 0.01, sawa, mara 01, sawa, mara ngapi? Mara 26,000. Okay? 26,000 unakuwa watu 2600, si ndio? Watu 260 I mean. Sasa watu 260 waliengage kwenye content zako, wakaamua either kuifollow ile account ya hiyo restaurant inayouza biriani, au wakaamua kuweka order za biriani. Sawa? Hawa watu 260 inategemea na jinsi ulivyo strategize content yako, inategemea na jinsi ambavyo touch points ni ngapi. Kuna vitu tunaviita touch, kuna ma physics kidogo mengi hapo nyuma, okay? Haya.
Kwa hiyo hao watu 260 wameenda kununua biriani, na tukisema ni 10% tu ya watu kati ya hao 260 walioenda kuulizia bei ya biriani au walioenda waliofollow ile account wamekuja kununua ile biriani. Tukisema tu ni 10% peke yake, watu 26, sawa? Wewe kwenye hii 26, sawa? Tunachukua hii 26, ngoja tupunguze hapa. Ngoja tupunguze hapa. Alright. Watu 26, tuseme biriani inauzwa shilingi 15,000. Maana siku hizi biriani inabidi kama inatangazwa kwa namna hiyo inabidi iuzwe 15,000. Okay, watu 26 mara 15,000, sawa? Angalia ROI hapa, return on investment. Tunapata 390,000, sawa? 390,000, 390,000. Very good. Okay, 390,000 times 0.30. 117,000, 117,000, 117,000, 117,000 inabidi possibly iwe pesa ambayo wanakulipa wewe wa kutengeneza video moja. Okay, so ina maana ukipata restaurant 10 kwa siku una 1,170,000 kwa siku, sawa? And I'm saying this, sio kwamba ni rahisi. Of course kuna kazi unabidi ufanye mpaka ufike kwenye ile level ambayo una qualify watu kutafuta na kutaka wafanye biashara na wewe, lakini it's really really possible. Okay, now sasa ukishafika hiyo level, ukishaelewa sasa hiyo structure, unaweza ukafanya vitu zaidi. Unaweza ukaanzisha wewe mwenyewe biashara ndogo ya mtandaoni ya kuuza kazi zako sasa. Okay? Labda sasa hii ndo kazi ambayo unauza wewe. Okay? Unafanya, una test biriani, unaonja biriani, okay? Una review biriani. Unajiita biriani reviewer Tanzania. Okay? Kwa hiyo hiyo kazi inaweza kuingia pesa kwa namna hiyo, sawa. Lakini pia unaweza ukaamua wewe mwenyewe unaanzisha restaurant ya biriani. Na ukianzisha restaurant ya biriani, kumbuka followers wote ambao walikuwa wamekufollow kwa sababu ya jinsi ambavyo wewe una passion na biriani au na hicho kitu chako, sawa. Kwa hiyo ukiendelea hivi ukatengeneza restaurant then tayari, au unaweza ukaingia ubia na restaurant fulani ambayo ile restaurant wewe unachukua labda margins za margins zao, wewe mna share margins, okay? Yani mna share margins. Wewe kazi yako ni kuleta wateja, wao kazi yao ni kutengeneza biriani. Kwa hiyo wewe unahusika na marketing ya hiyo biriani yao, wao wanahusika na innovation ya ile biriani yao, okay? Now kwa hiyo cha muhimu sana ni kuweka malengo ya muda mrefu, kwa sababu ni vigumu sana wewe kuja mtandaoni kuanza kutengeneza content, kuanza kufanya jambo, kuingia ndani deep deep deep, alafu unataka ufanye tu ndani ya siku 3 4 5 ndio upate matokeo. Utabadilisha sana, utateseka sana, na matokeo ambayo utapata itakuwa ni mediocre sana. Kwa hiyo inabidi utengeneze content ukiwa umefocus kwenye long term returns. Usitake return on investment yako ije sasa hivi, yani unataka uweke pesa sasa hivi upate sasa hivi, itakuwa challenge. Kwa hiyo wakati unatengeneza hata content unabidi uwe na vision kwamba okay, natengeneza hizi content, nataka aina fulani ya watu wanifollow, na hawa watu watakao nifollow, lengo langu baada ya miaka miwili mitatu ni nitengeneze kitu fulani. At least hiyo itakupa focus, itakukeep afloat. Now nakuelezea hivi kwa sababu huenda pia inabidi nikuelezee, nataka nikuelezee vision yangu, long plan, long term plan yangu, okay? Kwa hiyo nimetengeneza Zilim Digital. Hii Zilim Digital ni kama ni agency ambayo inafanya marketing. Kwa hiyo wewe kama unataka kwa mfano kuleta hobby yako, kubadilisha hiyo hobby yako kuwa biashara, sisi Zilim Digital tunakufundisha namna ya kwanza. Namna ya kwanza, okay? Tumevumbua njia nne, hatua nne ambazo inabidi upite, phases nne inabidi upite kubadilisha ile hobby yako kuwa biashara, okay? Sasa tunachokifanya kidogo ni tofauti. Tunakufundisha namna ya kuanzisha biashara yako, kuleta biashara yako mtandaoni, na tunakupa strategy mpaka ya kupata wateja. Kwa hiyo ndani ya siku 14 tunategemea probably uwe ushapata mteja wako wa kwanza ndani ya siku 14. Okay? Ndani ya siku 14 utakuwa ushapata mteja wako wa kwanza. Na tunataka lengo letu kwa mwezi uweze kuwa unatengeneza kati ya milioni 1 mpaka milioni 10 kwa mwezi. Sawa? Sasa vijana wengi wa Tanzania ni washamba sana. Of course sio nyinyi, Vijana wengi wa Tanzania ni washamba sana. Nyinyi mko vizuri, nyinyi nawakubali sana. Lakini kuna vijana wengi wa Tanzania ni washamba sana. Na nitakuelezea hichi kwa sababu juzi nilikuwa Facebook, naelezea hivi vitu ninavyokuelezea hapa. Kwa kuwa mtu hafahamu, haelewi nguvu ambayo mitandao ya kijamii iko nayo. Alikuwa anahisi kwamba nadanganya. Mwingine alikuwa anahisi kwamba natapeli, mwingine alikuwa anahisi kwamba natania. Which I understand. Hata kama ingekuwa ni mimi namsikia mtu anaongelea kuhusu mambo ambayo siyafahamu, ningeweza kumdoubt huyo mtu kwa sababu sijui. Lakini the more unavyojua mambo ndivyo hivyo hivyo utakavyokuja kugundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo hujui. Ndio maana mtu mpumbavu waga hahisi kwamba yeye ni mpumbavu, hajui. Okay? Kwa hiyo mimi kuna vitu vingi ambavyo sijui, I agree. Lakini hichi kitu ninachokisema hapa nina uhakika nacho. Sasa ngoja nikuelezee jambo. Tumetengeneza program tunaita Social Media Accelerator Program. Hii Social Media Accelerator Program tunaitumia, tunawapitisha watu wanafunzi wetu au wateja wetu au watu wanaotaka kujiunga kwenye hiyo program. Tunapitisha kwenye ile program kwenye hatua tatu za kutengeneza brand au biashara mtandaoni. Okay? Na timu yangu mimi pamoja na mimi mwenyewe tutakuwa tunakusaidia kwenye kufanya analysis ya kila kitu kinachoendelea mtandaoni ili tuweze kuona kama kuna opportunities gani za wewe kutengeneza pesa. Kwa hiyo wewe unakuwa kama partner wetu, unakuwa kama mtu wetu wa karibu, unakuwa partner wetu technically. Okay? Now, hizi stage tatu ambazo unabidi upitie kwenye kutengeneza biashara yako mtandaoni, nimeziongelea sana kwenye YouTube yangu. Lakini sasa hivi ziko more advanced kwa sababu kidogo tuna evidences. Tuna watu ambao tumewapitisha kwenye hii program na wamejikuta wamefaidika nayo sana. Okay? Nataka nikupe mifano kadhaa. Mfano wa kwanza nitakaotumia ni mfano wa dada yangu. Dada yangu mimi anapenda mapishi, anapenda chakula, anapenda misosi, sawa. Lakini ukiachana na hilo, amesomea lishe ya binadamu, amesomea sayansi ya lishe ya binadamu. Ndio inavyoitwa. Kuna siku aliwahi kunikosoa. Ni sayansi ya lishe hapa, sayansi ya lishe ya binadamu, human nutrition, kutoka chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo, chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Whatever. Sasa yeye alichokifanya, alitumia ujuzi wake wa lishe ya binadamu, na kutokana na kwamba ameshapitia kwenye kipindi cha ameshapata watoto, sasa hivi ana watoto wawili, wananiita uncle. Sasa hao uncle zangu kipindi chote ambacho wanatengenezwa, ya kipindi cha ujauzito, alikuwa akisoma ni kwa kiasi gani lishe inamsaidia yeye kuwa bora kipindi cha ujauzito, lakini mpaka alivyojifungua watoto wake, ile lishe kipindi cha lishe kwa watoto na lishe kwa wajawazito. Sasa kwa kuwa pia yeye ni mpenzi wa mapishi, akaanzisha akaleta haiba yake mtandaoni, akaleta hiyo hobi yake mtandaoni. Sasa anachokifanya ni anawasaidia wamama wajawazito waweze kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Anawafundisha, anawapa elimu ya jinsi ya kufanya kipindi cha ujauzito ili waweze kuwa na lishe bora, lakini pia waweze kujifungua salama na upate mtoto ambaye ana afya. Hicho ni kitu anachokifanya. Lakini pia anawapangia milo wale wamama wajawazito ambao wanataka ijulikane wanakula nini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kipindi chote cha ujauzito kwa miezi 9, anawatengenezea plan, meal plan. Okay? Pamoja na vitu vingine vingi ambavyo anafanya huko ndani. Sasa ukiangalia hii biashara aliyoitengeneza na watu ambao mpaka sasa hivi ameshawasaidia wamama zaidi ya 2000 na hisi zaidi ya 3000 mpaka sasa hivi ameshawasaidia, ameshafanya nao kazi na wanamshukuru sana kwa hicho kitu alichokifanya. Na wanga yani nakuelezea hili jambo kwa sababu mimi ndiye marketing strategist wa hiyo biashara. Okay? Kwa hiyo namsaidia kutengeneza mbinu ya jinsi ya kupata wateja, jinsi ya kuongea na wateja, customer service, jinsi ya kutengeneza brand yake mtandaoni, visual identity, brand identity, mpaka logo ya biashara yake nilitengeneza mimi. Nashukuru sana kwa kuniamini. Dada yangu, nashukuru sana kwa kuniamini. Nashukuru sana kwa imani yako. Asante sana. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Now, huo ni mfano mzuri sana ambao unahisi wewe inabidi ujifunze kutoka kwake. Na wewe unaweza ukahisi kwamba ni ngumu sana, lakini ngoja nikuelezee jambo. Mimi sijawahi kumtengenezea content yule dada. Content zote anatengeneza mwenyewe. Content zote ana curate mwenyewe, ana craft mwenyewe content. Video zote ana shoot mwenyewe. Okay? Kwa sababu mimi ni mvivu. Mimi kazi yangu ni kufundisha na kutengeneza strategy. Alafu Kuna sehemu ambazo mimi niko natoa technical services. Kwa mfano, akisema anataka atengeneze matangazo ya kulipia, hapo mimi ndo naingia kumsaidia, namcraftia tangazo, namfanyia structuring ya tangazo, namfanyia targeting, tunafanya vitu vyote ambavyo science yote, technical zote ambazo zinahusika kwenye kutengeneza tangazo, hizo naweza nikaingilia kati nikamsaidia. Okay? Lakini huo sio mfano peke yake. Huo sio mfano peke yake. Kuna watu wengine wengi ambao tumefanya nao kazi kama hii, which hata wewe ndio nataka nikuonyeshe kwamba unaweza ukafanya. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho unahisi kwamba ni haiba yako, ni hobby yako, unaweza ukawa influencer kwenye hicho kitu. Sawa? Kwa hiyo sasa hii program ya Social Media Accelerator ni program pia ambayo itakubadilisha wewe kuwa influencer. Kama unataka kuwa influencer, kama unataka kuwa content creator, okay? Kama unataka kubadilisha huo ujuzi ulionao kuwa biashara, hii Social Media Accelerator program itakusaidia. Itakusaidia uweze kubadilisha huo ujuzi ulionao kuweza kuwa biashara, okay? Na nimekuelezea hapa milioni 1 mpaka milioni 10 ni pesa ambayo natamani uweze kuwa unatengeneza. Ngoja nikuoneshe kwamba kuna urahisi wa wewe kutengeneza hiyo. Turudi kwenye views 100,000. Okay? Content yako ambayo umeistructure vizuri. Kuna namna ya kutengeneza content ambazo zinakuletea wateja. Watu wengi hawajui. Watu wengi wanahisi kwamba unaenda tu mtandaoni, unatengeneza content, unapiga tu picha, hapana, sio hivyo. Kila content ina structure zake ili hiyo content ikuletee wateja. Okay? Ndio maana unaambiwa content lazima iwe na hook, lazima iwe na retention, parts za retention, lakini pia iwe na call to action. Ile call to action ni sehemu ya content yako inayowaambia wateja kitu cha kufanya. Hiyo sehemu ni muhimu sana. Okay? Na kama ukisikiliza tangazo la mitandao ya simu, ndo lazima wakwambie piga nyota 148 nyota sijui ngapi ngapi. Wanakwambia cha kufanya. That's really really necessary kwenye kutengeneza aina yoyote ya content. Okay? Lakini kama hujui utakuwa haujui ni hizo call to actions gani za kutumia, which ukijiunga na Social Media Accelerator program nitakuonesha kila kitu jinsi ya kukifanya, nitakuonesha ni call to actions gani za kuweka na vitu kama hizo. Lakini turudi hapa sasa. Turudi hapa kwenye hii views 100,000. Ukitengeneza content ikaonwa na watu 100,000, tunategemea response rate ya angalau labda asilimia 20 ya watu watakaoona hiyo content waweze either kuengage kwenye hiyo content, kucomment, kulike, kushare au waweze kufollow. Na kati ya hawa watu wote walio engage tunategemea angalau asilimia 1 ya watu waweze kufanya kitu cha maana. Sasa nataka tubadilishe hizi KPIs tunaziita, tuzibadilishe, tutumie, ngoja ni assume kwamba 100,000, tuseme ukipata views 100,000, sawa, hiyo ni milioni 1 bro. Okay, ukipata views 100,000 times tunapata watu 1,000, sawa. Tukitumia watu 1,000 kwamba ndio watu ambao watarespond kwenye content yako, alafu tukachukua asilimia 26 ya 1,000, kwamba asilimia angalau 26 ya watu walio engage kwenye content yako ndio watakuja kununua, si ndio? Alright. Tunapata watu 260. Kwa hiyo namba ni zile zile kama tukitumia conversions, tukitumia kwa system yote ambayo tutatumia tutapata namba zile zile, watu 260. Sasa kati ya watu 260 tukisema hata hivyo, tukisema okay, ni watu kati ya watu 260 ni watu tu wachache, kama watu 26 tu ndo watanunua. Alafu bidhaa yako au huduma yako unauza kwa sio chini tuseme ya shilingi 46,000. Natoa tu mfano 49,000 tuseme, okay? 49,000. Yaani hapo nimeenda umeshusha sana, 49,500. Sawa. 49,500 times watu 26 tu ndo wamenunua. Kwenye hiyo content ambayo imeonwa na watu 100,000, unakuwa umetengeneza milioni 2,287,000. Milioni 1,287,000. Kwa hiyo ina maana lengo langu mimi ni kukusaidia uweze kutengeneza content ambazo angalau kwa mwezi zinakuingizia views 100,000. Yaani angalau kwa mwezi zina go viral, zinaonwa na watu wengi, zinakuwa shared mpaka zinakupatia views 100,000. Ili uweze kufanya mauzo ya angalau hichi kitu kama umeseti vizuri back end yako. Unajua biashara ina sehemu kubwa mbili. Biashara especially za mtandaoni. Biashara zote technically. Kuna front end na back end. Front end ni vile ambavyo mteja anaona biashara yako. Back end ni vile ambavyo Wewe unajua kuhusu biashara yako, vitu unavyofanya, systems ambazo zipo in place kuhakikisha kwamba wateja wanafaidika na biashara yako. Okay? Kwa hiyo Zilim Digital inakukaribisha kwenye Social Media Accelerator Program ambayo itakusaidia wewe, itakufundisha namna ya kuanzisha na kutangaza biashara yako mtandaoni. Lakini kama ni mfanyabiashara, utajifunza namna ya kuongeza mauzo mtandaoni. Okay? Sasa yeah. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana. Nakukaribisha sana, na kama ungependa kuwa kwanza actually na nafasi za kazi, natafuta watu, nataka niajiri watu. Okay? Natafuta social media managers kama 10, sawa? Natafuta social media managers, natafuta social media marketers. Okay? Natafuta videographers angalau watatu, social media media managers au anataka angalau 10. Okay? Alafu video editors nataka watano. Sawa. Videographers nao nataka angalau watano. Angalau watano. Na wote hao nitakuwa nawalipa. Si chezi chezi siku hizi. Kwa hiyo hawa social media marketers nataka angalau watano. Okay? Au watatu. Watatu wanatosha. Kwa hiyo jumla nataka watu 15, 25. Nataka watu 25. Okay? Anza kutoa ajira. Sasa kama wewe ungetamani pia uweze kuwa social media manager labda, au social media marketer, au videographer ambaye unatumia mitandao ya kijamii kupata wateja, au video editor unayetumia mitandao ya kijamii kupata wateja, lakini haujui cha kufanya, then unaweza ukanitafuta na wewe ukajiunga kwenye program ambayo itakufundisha namna ya kufanya hivyo. Okay? Programs tunazo zile na zitakusaidia. Na in case una swali, basi acha swali kwenye comments, mimi nitakuja nikujibu. Mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni digital marketing strategist, na nashukuru sana kwa wewe kuangalia hii video. Okay? Lakini kabla sijaenda, nataka nikuelezee vitu ambavyo vina happen hii wiki. Okay? Sasa hivi tuko busy sana, tuna strategize kwa ajili ya matangazo kwa ajili ya Miss Eastern Zone. Mashindano ya urembo ya kanda ya mashariki yanatokea hivi punde, tarehe 10 mwezi wa 5, tarehe 5 mwezi wa 10 actually. Okay? Mashindano ya urembo ya mikoa ya Pwani, Morogoro, Lindi na Mtwara yanatokea tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu. Na mwaka huu mimi nimepata bahati ya kuwa kwenye kamati ya waandaaji. Mimi nitakuwa nafanya strategy ya marketing, nitakuwa natengeneza marketing strategy kwa ajili ya nyinyi kuweza kununua tiketi. Kwa hiyo kama unahisi kwamba wewe ni mpenzi wa mambo ya urembo, tunahitaji support yako sana kwenye hili, okay? Tunahitaji support yako sana. Cha kwanza, either nunua tiketi au pia uje kwenye private communities ambazo tuko nazo kwa ambazo tunasaidia kufanya kupata ideas ya jinsi ya kufanya hii event iwe bora, okay? Lakini pia kama wewe ni mjasiriamali kijana Mtanzania, tumetoa nafasi kwa vijana ambao wana biashara waweze kuwa sponsors kwenye hii event ya Miss Eastern Zone 2024. Sasa hii ni nafasi kubwa kwenu. Hii ni nafasi kubwa kwenu kwa sababu hii itakuwa ni platform nzuri ya wewe kutangaza biashara yako. Na the fact kwamba utasimama na kusema kwamba umehusika au umekuwa sponsor kwenye hii event, I think itakupa credibility kubwa sana kwenye biashara yako, especially kama kundi la wateja wako ni watu wenye miaka kuanzia 18 mpaka miaka 35. Okay? Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye either kuwa sponsor, lakini pia kama unataka kuwa na msaada kwetu kutusaidia wakati tunapanga haya mambo, mimi nakukaribisha sana. Okay? Nakukaribisha sana. Mimi naitwa Elius Kamuhangire. Nitakuwa na mwanangu wa karibu sana anaitwa Emmanuel Samson. Yeye ndo mwenyekiti wa hii kamati. So kama unahitaji kuhusika kwenye hii event by any means, nakukaribisha sana. Kuna link nimewachia hapo. Hiyo link ukiclick itakuleta kwenye WhatsApp yangu. So kama unataka kujiunga na Social Media Accelerator Program, then utanijulisha, nitakutumia form ya kujaza, utajiunga kwenye program. Kama unataka kuwa sponsor kwenye event zetu, then still utanijulisha, nitakupa procedure ya kufanya. Okay? Other than that, mimi nawashukuru sana kwa kuangalia hii episode ya leo kwenye hii podcast. Tabidi niwe natengeneza episode moja moja dakika 30 kila siku kwa ajili ya sisi kufunzana haya mambo.
Nashukuru sana kwa wewe kuangalia hii episode. Nashukuru sana kwa wewe unayesikiliza, na popote pale unaposikiliza, naomba unijulishe unasikiliza kutoka wapi. Naomba usubscribe kwenye hii channel au subscribe kwenye hii podcast. Tutaonana tena kwenye semester inayofuata. Karibu sana ndugu zangu, asante sana.